Our presiding bishop, Our Excellency Deputy President, ninajivunia kwa sababu ukiangalia wale mabishop ambao wanaongoza hapa, they are my voters, ni wa Mukurwe-înî. Huyu bishop wetu Munyiri, hata kama achaguani Mukurwe-înî, ni wangu kabisa kutoka pale Ngamwa. Bishop Kabono pia, na yeye pia ni wangu Mukurwe-înî, ndiye bishop wangu pale Mukurwe-înî. Kwa hivyo our presiding bishop, wale watu unafanya kazi nao, they are my people, na ninashukuru Mungu sana. Na ndio maana ukiangalia mimi huwa sitoki kwa njia, ninakaa tu kwa njia kila wakati. Na hapa Mwea mimi nashukuru kwa sababu ninajivunia hii area sana. Unajua on the sixth, I mean 5th of June 2010, Bishop Munai, our bishop in Nairobi, alinishikanisha na msichana anaitwa Susan ambaye ametoka hapa Mwea. Na mimi nataka kuwaambia kama kuna decision ambayo nimefanya katika maisha yangu ambayo ni mzuri, ni kuchukua msichana hapa Mwea. Yule msichana mkakamavu, mwenye bidii, mwenye upendo na ambaye amenipanga nikakaa sawa sawa. Mimi wa mama wote wa hapa Mwea na wavulia kofia. Nyinyi ni wazuri. Na ningependa kusema kama huko hapa wewe kijana na hujajipanga vizuri, hapa Mwea ni pazuri. Na hawa wasichana wa Mwea wakitoka nyumbani, wakikuja kwako, wamekuja kwako. Si wale wengine unajua wanakuanga wanayubayuba, wakikuja wamefika. Na hiyo ni jambo ambalo mimi najivunia sana. Your Excellency, the Deputy President, tunajivunia pia kazi yako. You are our leader, we respect you, we honor you. Na nataka kuambia kwamba tuko nyuma yako na tunakushikilia. Na mimi ningependa kusema pia wa presiding bishop, pahali popote ambapo mnanihitaji kama kanisa, mnajua kwamba niko kushirikiana pamoja nanyi. Naona hapa Mheshimiwa Njeri ananiambia niharakishe, lakini sasa nitakaaje kabla niseme tunafanya na wewe kwa committee. You are one of my best friends in the National Assembly, kwa sababu kila siku tukifanya committee tuko na yeye. Ni wakili kama mimi. Siku ingine nimefanya Education Day, tunaita Mathomo Kihinyio Mukurwe-înî. She came and supported me also. Kwa hivyo huyu ni msichana mzuri na mkakamavu pia. Mungu awabariki na wapenda sana. Asanteni.